Expensive.
Life. Mtu wa
Hala. Karibu sana Mr. Mwijaku, wewe ni mwanafamilia, ni balozi wetu kampuni ya Kilimanjaro Fresh upande wa maziwa pamoja na Kilimanjaro Premium Meat. Atakuwa anawakilisha. Karibu sana, wewe ni mwanafamilia, tumpongeze jamani, karibu sana.
Hebu nisogezee kuna ile moja ili hapo kwenye baga. Nilikuwa nataka ikae jirani yangu. Kwanza ndugu zangu waandishi wa habari, poleni na majukumu. Tunamshukuru Mungu, Dar es Salaam tumepata mvua. Kwa hiyo tuseme tu alhamdulillah rabbil alamin, na ndio maana baadhi ya waandishi naona mmechelewa, si haba. Kwanza nishukuru pia mkurugenzi management ya Kilimanjaro Meat na Kilimanjaro Fresh. Hawa ni supplier na maproducer wa nyama, lakini pia maproducer wa maziwa fresh, mtindi, yogurt, zote unazipata hapa. Niwashukuru kwa kukaa na kufahamu thamani na ukubwa wa brand ya Mwijaku kuweza kusogeza mbele gurudumu letu. Mimi niwaambie waandishi wa habari, maisha lazima yaendelee, maisha lazima yawe na makusudio. Kwani maisha ilikuwa na makusudio, lazima ujiwekee vipaumbele. Moja kati ya vipaumbele vingi katika majumba yetu tunaishi, ni sikufiche, nyumba bila nyama haiendi.
Kabisa kabisa,
Haiendi kweli kweli, bila nyama haiendi.
Nyumba bila haiendi. Utawalisha watoto marage, utawalisha watoto mbaazi, utawalisha watoto chooko, utawalisha watoto majani ya kunde.
maisha hakuna.
Mwisho wa siku kama hujaweka kitu kama hichi ndani ya meza, ile tibo ilikuwa vizuri na mfupa.
Kubwa
Kama nyumbani hujaweka kitu kama hichi, nisikufiche, bado haujafika hatua ya kusema maamuzi ya nyumba yako umeyafanyia sahihi. Kwa hiyo niwaambie waandishi wa habari, moja kati ya brandi kubwa ambayo hapa inakwenda kukidhi haja za mafamilia zetu. Wewe kama una restaurant, wewe una sehemu ya baga, una nyumba ya kifahari, unaishi hata kama chumba kimoja, nyumba ni nyama. Maini yanataka nyama. Huwezi kukaa ndani ya nyumba kuyatunza maini kama huna nyama. Mimi niwahakikishie kuwa Watanzania wanajua vilivyo bora. Mwaka 2023 tunaona kabisa nyinyi mlikuwa mabingwa katika kutoa service na huduma zenu, product zenu zilikuwa number 1. Kwa hivyo tumekuja ku-add product nyingine ya nyama. Mimi nilipoongea na mkurugenzi nikasema sitatetemeka, yani sitaki kurudi nyuma. Najua ubora wenu mliofanya kwenye maziwa, najua ubora wenu mliofanya kwenye mtindi, najua ubora wenu mliofanya kwenye yogurt. Kwa hiyo nikasema hii ni sehemu sahihi sasa hivi sasa kuwaambia Watanzania wenzangu waweze kujua bidhaa bora yenye kukidhi haja. Hizi hapa jamani, tusipepese macho. T-bone hii hapa, ngoma ina mfupa, unaweza ukachukua ukaenda ukachoma. Umeelewa vizuri? Lakini ngoma watoto wa baga, tunajua watoto weekend sasa hivi wapo likizo, lazima wawe baga. Kuna watu wamezaa tu kuhudumia hawajui. Mtoto anataka baga, basi anataka kununua mkate kutengeneza mwenyewe unashindwa. Kilimanjaro Meat wamekuletea hii hapa. Kuna watu wanahudhuria sherehe. Yaani mwanaume na ndevu zake anahudhuria sherehe, hakuna hata nyama, anaambiwa njoo uzindue nyumba. Wanazunguruka tu, wanazunguka kwenye nyumba nzima. Mwanaume anazungushwa kwenye nyumba ya mwanaume mwenzie. Anafika mpaka chumbani anaambiwa hiki chumba kilichoendelea kitu gani? Kamera nzima. Yaani wewe na ndevu zako hivi unaitwa unasema bwana, bwana njoo mimi nazindua nyumba. Wewe utakuja kama utaniangalia kwanza nakujaje? Nikiweka kitanda, wewe ukizindua nyumba ukiweka kitanda mimi siwezi kuja. Lakini ukiwa empty nitakuja. Lakini mwanaume kaeka kitanda, alafu basi ungewekea hata nyama wale. Unashida kuwekea hata nyama. Unamzungusha wapi we? Alafu chumbani kabla ikakata. Chumba kina kitanda. Mbwa tuseme inna lillahi la ilaihi rajiun.
wa inna lillahi.
Ndugu zangu, sisi tunaumia ni sisi. Sasa sawa basi, kilichoendelea chumbani hatujui. Hata kuwapa nyama. Hii sausage bei gani?
Hiyo shilingi 8,000.
Shilingi 8,000 bei ya jumla, bei ya jumla reja reja 10,000.
Bei ya jumla reja reja 10,000.
Hizi hapa 10,000. Na hiyo nyingine
Hii shilingi 6,000.
unajiita tajiri, umerundika watu, unashindwa kuwanunulia sausage. Unawazungusha watu kutwa kucha, unashindwa kuwanunulia sausage. Jamani, 8,000 bei ya jumla. Hii shilingi ngapi unasema? 6,000 bei ya jumla. Kweli tunashindwa. Kwa hiyo mimi niwaambie tu jamani wa Tanzania, tunapoleta watu huu sasa hivi tupo kwenye holiday seasons, kipindi cha sikukuu, Christmas na mwaka mpya. Wakati nawasihi muendeshe kwa utulivu barabarani, lakini nawasihi mkifika supermarket msisite kuuliza product zetu ili muweze kukizi furaha katika majumba yenu. Nyumba ni furaha. Tusio wanaume wa kuzaa tu atuhudumii. Kipindi hiki unaangaliwa. Hudumia, beba hata mbili tatu peleka nyumbani. Sasa niwaambie kangeni unavimba pale sebuleni. Kangeni hapa. Kuna mtu ameenda kutuwakilisha kwenye tuzo za kafu.
Anatuonyesha video wanakula mabisi mabumunda tupu. Wewe unajiziba, utapata constipation. Yaani upo na madansa, yuko na mabouncer wake, wanakula mabisi mabumundu. Mabumunda tunaita kwa Kiswahili. Jamani, utaenda kuziba, usipate choo. Kula vitu kama hivi. Yaani mtu katutia aibu kwenye stage. Katutia aibu kwenye kula. Maana kule walikuwa wanaonyesha background ni wanaita nini ile sehemu ya kuna sehemu wanakaa wasanii wakija wanaitaje?
Behind the
Backstage.
Backstage. Katuonyesha backstage sehemu ya kula. Kiletewa ametuonyesha sehemu zao za kula. Mshabeta, juzi Chris Brown katuonyesha sehemu yake ya kula, kuna nyama, kuna sausage, kuna nini, hatujui nyama ipi. Lakini angekuwa hapa angekula nyama yetu kwa sababu ni bora. Yeye katuonyesha ni mabumunda na ndizi kavu. Mimi nikasema wewe, huyu bouncer wako ndio maana anatutumka ovyo. Onesimo vipi? Hamna hata nyama. Ndio maana kumbe una malalamika ukapewa basi lile. Kwa hiyo kuna tamaduni tulikuwa tuzibadilishe katika maisha yetu. Vitu kama hivi ni muhimu. Mshabeta, jana nilikuwa naongea na Harmonize. Nikamwambia Harmonize, sawa, unataka kufanya party kubwa kumrejesha Kajala nyumbani. Umejipangaje? Akasema tutachoma nyama, tutafanya nini, tutafanya nini. Nikamwambia mambo ya kununua mbuzi kuwashurutisha watu yamepitwa na wakati. Nikaambia njoo Kilimanjaro meat, premium meat. Njoo pale, chukua maziwa, chukua na nyama, choma pale. Utuwekee sausage T-bone kama hivyo unatoa kazi yake. Na hapa naomba waandishi wote wapewe sausage. Mmebeba sausage zao. Wote wapewe wakale. Hapa hapa, sio kusema tutawaletea. Hapa hapa mkale. Sawa waandishi? Muone bidhaa yenye ubora ndugu zanguni. Mimi nikuhakikishie hii bidhaa itafikia malengo, hii bidhaa itawafikia Watanzania, hii bidhaa itafika kila pahala ambapo mimi nitafika au gari itafika au pumzi inafika ya binadamu, basi hii bidhaa itafika. Kwa sababu kilicho bora kinaanza na sisi. Na Jumamosi na kwenda ukweni.
Sawa sawa.
Jumamosi na kwenda ukweni Moshi. Na kwenda Jumamosi na kwenda ukweni.
Ukweni.
Tafadhali.
Na Kilimanjaro itakuwa na wewe.
Na ndio nasisitiza, nataka ukweni nipokewe. Nashusha carton na makaton maziwa, masausage, nyama. Unajua uchagani na nyama ni sawa sawa kama mgonjwa na uji.
Yeah.
Kwa hiyo msiniangushe, natakiwa nibebe sausage T-bone zile nimpelekee baba mkwe wangu na mama mkwe wangu. Naelekea Moshi Jumamosi. Na nitakuwa live kuanzia mwanzo wa safari ninavyokuja kuchukua bidhaa mpaka nitakapofika na kabidhi kwa mkwe wangu. Nataka mpaka tarehe 15 Februari ndio nyama ziishe pale.
Sawa.
Kwa nini nimeamua kupeleka hivi katika nyumba ambayo naiheshimu? Ni kwa sababu hiki ni chakula bora. Ingekuwa sio bora, sio chenye kiwango, nisingepeleka ukweni. Kwa sababu familia hii ndio imenipa mke bora. Mimi ndio kijana ambaye mke wangu ananiheshimu. Mke wangu hajawahi kuposti upumbavu. Mke wangu hajawahi sijui kuniunfollow, hajawahi kuleta ujinga kuachana, kwa sababu anajua nini maana ya mume. Hii yote ni kwa sababu ya wazazi wake. Kwa ili kuwaheshimisha wazazi wake, na wapelekea Kilimanjaro Premium Meat.
Hii imeenda.
Nitaenda na maziwa, nitakwenda na sausage, nitakwenda na beef. Ndugu zangu waandishi wa habari, na nyinyi msisite kupeleka hizi taarifa kwa Watanzania. Waambieni Watanzania muda umebadilika. Kurundikana sehemu alafu hakuna chochote, mtu unarundikana sehemu mnapewa maji, acheni waandishi kwenda. Sasa hivi mkiitwa kwenye press hakikisheni mnapewa hata vitu vya kwenda navyo nyumbani. Ndio maana leo nimeamuru kampuni ya Kilimanjaro Fresh na Kilimanjaro Premium Meat wapeni sausage mwende nazo. Lakini na nyinyi kuna baadhi yenu nawaonya, hasa Weriki. Hizi sausage zifike kwa mama mtoto. Nawaambieni zifikisheni kwa wapenzi wenu. Mwakilishi wa SnS yuko wapi? Wewe una vitu vingi. Tunakutana usiku sehemu na kukanya. Hii ifike, sausage hii ifike sehemu ambayo mpenzi wako tunamjua, Irene. Hana mpenzi mwingine zaidi ya Irene. Kwa hiyo ndugu zangu ni waandishi, kila mtu atachukua sausage hapa kuhakiki kwa tunachokifanya ni kizuri. Lakini pia naomba niteme hapa, nimeongea na mkurugenzi wakati napanda juu. Januari tutaondoka na waandishi wa habari hapa kuelekea kwenye kiwanda chetu kikubwa Arusha. Tutaondoka na waandishi 10, watajichagua, tutaenda nao, tutakaa nao, tutakula nao na tutatembea kwenye kiwanda. Amenihakikisha. Kwa hiyo waandishi, simu zangu zikiita kwenu msisite kuzipokea. Tuna safari ya Arusha kwenda kuona hizi product zinavyotengenezwa, maziwa yanapotengeneza, kiwanda chetu kikoje, ng'ombe yukoje anayekamuliwa maziwa haya fresh, Ng'ombe anachapwa au achapwi inapotoka nyama hii. Kuna watu wanauza nyama ng'ombe katandikwa kweli kweli hadi ule utamu unaisha. Wewe ushakula nyama kama vile nani sponge? Zipo, nendeni mkaone. Sausage kama sponge. Msiwalaumu, ni ng'ombe zimetandikwa fimbo. Sisi ng'ombe wetu wa Kilimanjaro Premium Meat hajawahi kuonja fimbo hata kidogo. Ye ni majani, mapumba, maji. Majani, mapumba, maji. Jamani, sisi tumedhamiria kuleta mageuzi, na mimi nitapitisha. Kuna baadhi ya wasanii wakubwa tunajua wamewatenga, wamewazalisha wanawake, wamewatenga.
Sawa sawa.
Mfano Mwambino kamtenga mtoto wake wa kiume, kamkataa, lakini tusimlaumu, kamkataa kwa nini? Huduma ya kuhudumia uwezo hana. Mimi nitapeleka ile nyumba sasa, nitapeleka sasa hivi sausage, maziwa kila mwezi, kwa sababu mwanaume mwenzio ukiona anakimbia majukumu ni mpumbavu. Wewe mwanaume ulikuwa una enjoy utamu, imekuja ujauzito, kwanza bidi ukae chini useme alhamdulillah. Unakusanya na ndugu zako, wazazi wako, jamaa na marafiki, mnaungana DNA, DNA. Wakati unafanya ile tendo ulikuwa nao? Hema tuheshimu. Kwa hiyo na nyinyi wanaume wengine, kama kuna mtu anakwepa majukumu, si sawa, si sawa. Ndio maana umeona bidhaa kama hizi bei zake ni cheap, kwa sababu wewe usiumie. 8,000 kwa 6,000 itakushinda. Mtoto hapa anakula wiki mbili hizi. Kwa mtoto ukimpa wiki mbili anakula, kwa sababu atakula na ugali na wali, sausage moja, ugali na wali, sausage ya pili, anakula na enjoy. Kwa hiyo tusikwepe. Mimi nitapeleka kwa baadhi ya wasanii leo, nitapita pale hapa katika yadi yetu ya hapa, nitachukua baadhi, nitapeleka kwa baadhi ya wasanii wakubwa waweze kuenjoy. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, msisite kupeleka hizi taarifa za Kilimanjaro Premium Meat.
Na kwa taarifa njema, zingine watakula hapa kabla ya kupeleka nyumbani.
Zingine watakula baba, eh? Yes, na zingine zinapikwa hapo chini, mtakula hapa hapa kuthibitisha ubora wa kiwango wa bidhaa zetu tunazozitoa hapa. Ndugu zangu waandishi wa habari, baada ya hayo, kama kuna mtu ana swali lolote, kama kuna mtu ana question lolote, maswali mniulizie hapa hapa, sina one to one, hapa hapa. Nyuma ya bana ya hakuna kemikali inayowekwa. Itategemea unaenda kuinstall wapi, si ndio? Yaani nyama yako unaikuta nyama asili. Umeona damu hii? Iangalie damu hii. Umeona hii? Tunaposema natural. Sasa watu wengine zingewekwa chemical, damu hauzioni. Maanake hii inaonyesha kabisa hii ni natural, imetoka kwa mnyama, imekatwa, imewekwa kwa kipimo kizuri, imekuwa installed kwenye plastic kama hii, kwenye fridge.
Na kwa kuongezea iko hivi, tunapozungumzia natural and quantity. Ukiangalia hii sausage, uhifadhi ambao tunatumia sisi, tunatumia kuna njia inaitwa smoke. Unaona maana smoke? Kwa wale ambao tumeishi vijijini, unakuta babu unakata nyama na ining'iniza hivi. Moshi ndio unatumia kupreserve ili isiharibike. Inaweza kaa almost hata mwaka. Na zawadi tunatumia tunaita natural and quantity. Inakuwa ni smoked. Hii ukiichemsha utapata taste halisi kabisa ya nyama. Sawa? Na ukikaanga pia utapata harufu ya smoked. Yaani harufu ile kama kamoshi fulani. It's very sweet. Na ndio tunasema kwamba hii ni organic.
Wasomi hawa.
Sisi tuko pamoja hapo jamani.
Wasomi. Kaelewa, mimi msomi huyu. Wasomi. Unajua mimi najua waandishi. Kuna watu wana press kila siku. Kuna watu wana press za kila siku. Mikataba ya 3,500, 4,500. Yaani kuta umesikia mama wewe brand kama ya kwako mimi ukaambiwa wewe nikae balozi kwenye nyumba ya mtu. Kweli. Mimi mwenyewe nina gorofa.
Ya bilioni 1.
Sasa kuna watu wana press kila siku. Unauliza unalipwa bei gani? Yaani 3,500, 3,500. Sawa, mara leo yuko Tabata. Akitoka mara yuko Sinza kwa Remi, kesho kutwa kwa Mburahati. Wewe sawa, hata kama una njaa utakumaliza nyumba kujenga. Ndio hivyo za 3,000. Unakaa unaangalia brand kubwa, taasisi. Nipe catalog hii. Hizi ni catalog za taasisi.
Tutawapatia zote zote.
Umeona hizi hapa catalog ya taasisi. Yaani taasisi unafanya nayo kazi ni ya namna gani? Tazama. Taasisi unafanya nayo kazi, mission yake ni ipi? Vision yake iko wapi? Iko wapi? To become the leading preferable dairy company in Tanzania. Our vision is to accomplish this while enhancing sustainable value for the all stakeholders. Sasa naulizeni, yule Mapua amesha kufanya kuwa balozi wa taasisi au kampuni yenye vision ya hizi? Sana sana utasikia tu vision yetu tupate ile tukacheze kamari. Lakini hapo umeona sustainability. To sustain kwenye value, kuhakikisha stakeholders wote wana satisfy. Jamani, kwa sisi ambao tumeenda shule form 1 mpaka form 4, mnakumbuka ile definition ya commerce.
Commerce. This is the exchange and distribution of goods and services from producer to consumer in order to satisfy human. Wamelirai humo. Eh? Sasa tafuteni ndugu zetu na mle makampuni yao wana vision. Mimi kuna makampuni yanapanga foleni, naambia no, nyinyi nendeni kwa mapua. Kwa sababu siwezi kushusha brand. Mwezi kunichukua kunipeleka Tabata. Tabata kuna kampuni gani pale? Mtu unakwenda Mburahati kuzindua eti oh, mimi ni balozi zura ili jengo sijui klabu ipo Mburahati. Mburahati. Shame on you.
Sawa, Mwijaku, tuambie.
Cause ndio maana mimi naomba hii naisema, nasema tena, natangaza tena. Sijawahi kufanya mikataba ya shilingi milioni 10, sijui milioni 5. Sijawahi na haitatokea. Mkataba wangu mrefu mimi na Kilimanjaro Premium, mimi na Kilimanjaro Fresh, mkataba mrefu. Lakini la pili, one, sinaga mikataba ya miezi miwili, miezi mitatu. Mmeona juzi niliweta discount center, mkataba wa maisha. Wewe Ricky, acha kuchezea simu napoongea na kukanya wewe. Huyu alikuwa wakati naongea na mkurugenzi ulimsikia pale Discount Center alisema mkataba mpaka anaingia kaburini, mkataba wa Silent Ocean mpaka anaingia kaburini, mkataba wa Kilimanjaro Star Cargo mpaka anaingia. Mimi sifanyi mikataba miezi moja moja moja, miezi miwili miwili. Jamana Printers niko nao mwaka wa 6, kesho naanza kugawa madaftari mtaani ya watoto wa shule. Jamana Printers lini nimefanya nao nani? Mwaka unaenda huko. Sijui kama tunaelewa, tupo pamoja. Sijawahi kufanya mikataba ya watu ya siku mbili mbili, siku tatu. Unaitwa leo unatangaza klabu, unaitwa leo unazindua nyumba. Wewe sio msanii sasa, unakuwa nani? Gagulo. Mwanaume na ndevu zako, mfano mimi nikuchukue wewe na ndevu zako. Umeona, au wewe ndugu yangu na upara wako. Nitengeneze nyumba yangu, niweke kitanda. Kabla hata mke wangu hajaingia, nakwambia njoo ukione kitanda. Mwanaume wewe utaingia? Nakuuliza utaingia? Huwezi kuingia, utaingiaje? Yaani unakuja mimi nijenge nyumba kubwa, kwa sababu nyumba kubwa kama nikitaka kualika wewe, niweke vitu ndani. Sitaka furniture, nakwambia ndugu yangu njoo tuone nyumba yetu tuizindue. Utakuja kwa sababu pale hakuna vitu ndani. Lakini mimi naweka kitanda cha 6 kwa 6, alafu namchukua mwanamume mwenzangu na ndevu anatangulia mbele, njoo ukione kitu. Hapa ndo sebule, hapa ndo chumbani nalala. Alafu unaingia nalala. Kilichoendelea. Kwa hiyo jamani, kuna muda hawa watu wanaopata senti kujenga wanatuharibia vijana wetu. Lazima niwe wakali, na hii serikali inabidi iingilie kati. Yes, serikali iingilie kati. Tunapoteza vijana kwa vitu vya kipumbavu, tamaa za shilingi 3500. Mtu anapambana anunulie maziwa wachache. Mimi nitatoa maziwa bure, mwambieni aje achukue mapua bure. Nitampa katoni 9 za watoto wake. Tunakaa katoni 9 nampa anywe na watoto wake wa enjoy. This is Kilimanjaro Premium Meat na Kilimanjaro Fresh. Mwingine mwenye swali?
Okay, wakati huo huo pia official Baba Levo aliulizwa kuhusiana na issue ambayo ilikuwa ikiendelea ambayo kauli yako ni ipi?
Sasa yes, kazoea utoto. Alafu yule ni miongoni mwa wanaume anaona wivu kumuona mwanaume mwenzie anarudiana na ex wake. Sasa jiulize, mwanaume unaona wivu mwanaume mwenzie kurudiana na ex wake, unataka nini? Kwa sababu tunajua alishatamka mbele ya kinywa chake yuko tayari kumzalia Mwambino. Sasa tunaonaje kama yuko tayari kumzalia na Harmonize? Kwa sababu nisikufiche, mimi nimeshika bidhaa yangu hivi. Mfano nimeshika bidhaa yangu hivi. Hii ni bidhaa yangu ya Kilimanjaro Premium Meat nyama, mfano nakupa. Alafu nasimama nasema mtoto mzuri wa kike kuelekea kwenye Christmas na mwaka mpya na kukabidhi nyama. Wewe unakuja, hapana, usichukue nyama hiyo. Sitaki, ni uongo, utoto mtupu. Unajiuliza, wewe mshipa unakusimama. Unataka nikupe wewe nyama ya Kilimanjaro Premium Meat? Utanipa nini? Au tusimamie maelekezo yako ulisema kuwa uko tayari kumzalia Mwambino na uko sasa najiuliza na wewe uko tayari kumzalia tembo? Kama mimi kama niko tayari naambia Harmonize aachane na Kajala. Namwambia. Na lazima nisikize, namwambia achana naye. Yupo kijana na mapua yake yuko tayari kukupa huduma zote Kajala ziko nakupa. Ndio matokeo yake. Kwa hiyo mimi niwaambie, ukiona mwanaume anapambana au anachefukwa na mahusiano ya mtu wanavyorudiana, jiulize mara mbili. Huyu ni mzima? Eh? Lazima ujiulize mara mbili, huyu ni mzima kweli? Kwa sababu unatakiwa ufurahi kuona watu waliogombana wanarudiana. Tunatakiwa hata vitabu vya dini, epusheni vurugu, chuki, kisasi. Ukiona mtu amekaa ameepusha chuki, vurugu, visasi, mpongeze.
Kuliko kukaa kuacha chuki, kisasi kinaendelea. Mtu anapambana kurudisha furaha ya moyo wake, wewe unasema utoto. How comes? Mama inaje achukue nyama ajiliwaze.
Alisema ni usanii imeitengeneza ile.
Sasa naye akatengeneza kwake na Mwambino kama anaweza. Akatengeneza za kwake na Mwambino kama ataweza.
Okay. So kwenye kuelezea hapo uligusia swala la nyama, ukasema kwamba inabidi hata angalau wasanii wao wanakula vizuri, minofu na vitu kama hivyo.
Kabisa.
Lakini katika event hiyo ambayo pia Mwambino alionekana akiwa anakula nyama minofu pamoja na
Sio nyama pale. Angalia wakati wanacheza wapo kwenye backstage. Zipo bisi tupu na juisi. Nimezoom ile video. Bisi tupu na juisi. Nimeangalia vizuri. Wao wanasema nyingine, baada ya kuona nimecomment ile ndio akaenda kushoot nyingine. Uangalie backstage, hakuna nyama hata moja. Na ni dhambi kisheria. Unawarundika watoto watu, wanainua vitu vizito, unaenda kuwalisha mabumunda. Unajua bisi na bumunda kinapeleka kitu gani? Unaziba, upate haja kubwa.
Sawa, Mwijaku, moja kati ya kitu kikubwa ni Diamond kuperform kwenye utoaji wa tuzo za CAF juzi, na ni mwendelezo.
Ndio. Kabisa.
Hii ni mara ya pili nadhani ameitwa kwenda kuperform. Lakini wewe ulipost ukasema kwamba ameaibisha taifa la Tanzania, show mbovu, hawezi kuwafikia kina Davido, Wizkid na Chris Brown. Kwa nini pengine umekosoa kile ambacho amekifanya, although kuna wengine wengi wamesifia kwa hatua ambayo pengine anapiga na kupata mashavu kama yale?
Hawajui muziki. Sasa nikwambie mfano. Wakati na kampuni ya Kilimanjaro Fresh ilianza na product gani? Maziwa. Tu. Ikaja yogurt. Ikaja mtindi. Umeona stage hizo? Umeona stage hizo? Leo wamekuja na 2024 nani? Premium. Mwaka 2019 Mwambino anaenda kujukwaa, the same jukwaa. Akaperform na lundo la watu. Tukasema kwa sababu ni performance ya kwanza anakuwa. Mimi mwenyewe nilimsifia. Second phase umeitwa, unabeba lundo la watu tena unaenda kuperform vile vile. No creativity. Watu wamekaa wanasifia. Tusisifie ujinga kama nataka mziki uko, tusisifie ujinga. No creativity added. Kafanya ubunifu gani pale? Watu wamemchukua Mwambino, wanataka kusikia vocal, imba. Juzi tumeona Chris Brown South Africa. Kafanya bonge moja ya show 2 days. Siku ya kwanza na siku ya pili. Unaona ana mlundikano wa watu. Alichoecha kaeka ubunifu. Umeona kachukua kamba zile anaelea juu, ni ubunifu kauweka. Hacha hapo. Davido kaja pale, hajabeba lundo la watu. Alafu unaangalia mimi mkubwa. Mkubwa wapi? Mkubwa wapi? Mburahati. Yaani wewe mkubwa sehemu gani? Mwaka 2019 umeperform na watu wamevaa nguo nyeupe. Yaani ulichobadilisha ni nguo. Sasa hivi umewapa nyekundu na nyeupe. Alafu watu wamekaa walipokuwa pumbavu wanamsifia, oh nice show. Show gani amefanya? Kuimba haimbi. Anaimba nyuma CD inacheza, anaimba. Wangempeleka mfalme pale waone. Wewe back vocal, yani unaimba CD inaimba watu kuone tu. Hamna cha maana wanachofanya. Wabongo tuna kawaida ya unafiki. Tumwambie ukweli, no creativity kwenye show yake ya juzi. Hakuna creativity yote iliyofanywa. Hakuna ubunifu uliofanyika. Hakuna. Work done equal to zero. Hakuna alichokifanya kwa sababu angalia show ya 2019 na show ya jana imebadilika nyimbo na nguo za rangi. Basi kaimba nini? Rema aliitwa kwenye tuzo, mliona alichokimba? Alikuwa na watu. Nauliza waandishi.
Labda kwa sababu ya
Swali, alikuwa na watu?
Kadhaa walikuwa.
Sasa DJ unasema watu kadhaa, yuko na DJ, yuko na mtu wake wa mavazi, yuko na technicians, mtu wa sound, unasema nani? Ni yeye mwenyewe kaua, yeye mwenyewe Rema. Kaua, sold out.
Lakini ukisikia
Ballon d'Or kaua. Rema kaua, jeshi la mtu mmoja limeua. Hajabeba sijui nani, hajabeba nyuma yuko mtu wake wa mic, mtu wake wa security, mtu wa mavazi na DJ kaua. Kila mtu tulikaa tunasema jamani, this is the show. Huyu ndio msanii kaimba. Kaimba. Tuwe tusiwe wanafiki katika ile clip. Saa ngapi mmemsikia anaimba? Saa ngapi mmemsikia kaimba? Zaidi ya kucheza alitoa jasho tu pale. Tuwe wa kweli kama tunataka muziki wetu ufike mbali. Tuache unafiki na nyinyi waandishi ni waoga. Na huo uoga simu yangu iPhone 16. Waandishi waoga. Waandishi waoga kumwambia ukweli mnaogopa sio atawablock. Ablock mbali.
Okay, Mwijaku, rais wa FIFA alishabikia sana na kuonesha amepungukiwa na ina maana na yule ni mtu mwenye kiukubwa.
Sio kushabikia, anapambana kumwambia ongeza creativity.
Hapana wewe, IQ kubwa wapi? Pale anamuonyesha ishara kama kile video zoom nyinyi mliona live. Kaka kwenye picha anamwambia exchange hivi anafanya. Maana yake ni exchange. Yaani badilisha watu watoke, njoo uimbe wewe vocal tuzisikie.
Ukumuona Hakimi akitikisa kichwa.
Asa kutikisa kichwa sio mimi natikisa kichwa. Mimi natikisa kwa ajili ya back, natikisa kichwa kwa sababu ya back vocal ile. DCD ile weka natikisa kichwa. Nitatikisa kichwa. Nyimbo sawa kaimba. Haya, performance ile ni performance. Mimi niingie na nyimbo yangu kaka namfunika ule.
Lakini hata namna
Naomba siku moja tukutane naye stage moja wewe nitakapomnyosha. Vocal hapa inatoka.
sawa sawa. Mwijaku leo tarehe 18 na umeposti Jumatano ya leo kutakuwa kuna dinner kati ya Harmonize na Kajala.
Ndio. Dina Johari Rotana pale. Kuna dina only invitees.
Tunaomba
Only invitees. Phase 2 only invitees. Kutakuwa na maziwa haya, kutakuwa na Kilimanjaro Premium Meat, kutakuwa na Kilimanjaro Fresh. Alafu kutakuwa na nakshi nakshi nyekundu. Leo kutakuwa na dina. Konde Boy atakuwa na dina VVVIP. Are you invited? Sorry, are you invited? Sasa pale kuna security. Pale kuna security, hoteli ya nyota 5 ile. Leta kijishaosha huwa pale unatia ndani. Unatoka Januari.
So mimi nilikuwa nataka tu kujua kitu kimoja Mwijaku, kwamba baada ya ile tukio pale Harmonize, kwa sababu ni mtu wako karibu, mnakaa mnazungumza, yeye alitoa maoni gani kwenye issue ile ya Lokole kupigwa na Stan Bakora ile siku?
Yeye mwenyewe amepata mshangao. Kwanza akampongeza Stan Bakora kumnyosha ule yule nani Juma Lokole. Wewe sina urafiki na watu wa ile bwana. Ushaona mimi nipo rafiki. Niheshimu mwandishi hata kidogo. Au heshimu pesa zangu hata kuheshimu utu wangu unashindwa. Kwa hiyo kwanza alichefuka kuona mwanaume jasho linamtoka. Yaani alichefuka kuona mwanaume jasho linamtoka, kupambana kuona wivu kwa mwanamke kurudi kwa mwana. Hiyo akashangaa akamwambia Mwijaku, mbona nalazimishwa kwenye dhambi nisizozitaka? Nikamwambia usisubutu utapata laana. Lakini la pili akamsifu Stan Bakora alivyomnyosha. Stan Bakora akamnyosha vizuri mtu. Kwa hiyo niwaambie tu Harmonize niwahakikishe kabla mwaka hujapinduka huu ataweka mwenyewe kwenye kurasa yake picha yao ya kwanza yeye na Kajala wakiwa wapo kwenye wimbi zito la mapenzi, nakshi nakshi, haba zito. Wale hawawezi kuachana leo mpaka kiama. Mungu aliwaumba wakutane pamoja, wafe wazikane. Kajala mama mzike Harmonize, Harmonize baba mzike Kajala. Nyinyi mmeumbwa wawili, mnapendezana, mnaendana. Nani kama Kajala? Nani kama Harmonize?
Swala la mwisho tu jamani.
Okay, sawa. Swali la mwisho wa DC. Kuna namna Juma alitumia kauli mbaya kwa Shehe Mazinge. Kuna namna watu inabidi amuombe radhi Shehe Mazinge kama alimvunjia
Lazima na nimwambie Juma, Sheikh Mazinge akipiga goti akimlilia Mungu kwa kile alichokifanya pale, maisha yake atakuwa mabaya sana. Atafute muda amuombe radhi Sheikh Mazinge. Sheikh, tulikuwa kwenye jambo la kheri, jambo la nusra, kuombea dua ulimwengu, vijana. Kajitoa, akapoteza muda, kaja pale. Leo wewe unakuja kufanya upumbavu, alafu unamuita Sheikh Mazinge majina ya wepesi wepesi. Lillahi rasuli, kabla ya Yaumul Juma haijafika. Kama hajamuomba radhi Sheikh Mazinge, litakalo mkuta. Ataona mambo yake hayaendi, asimtafute mchawi nani.
Amuombe radhi au private?
Ampigie, amwombe radhi dhahiri nje. Amwambie Sheikh Mazinge, nilikukosea kwenye jambo la kheri uliokuwa unafanya. Pasi na kufanya hivyo, tusije tukashangaa tukamwona anakuta makopo au mwaka haupindui. Nisikufiche, watu wakipiga kiamul laila, shekhe, ukipiga kunuti yako usiku kabla ya siku ya Ijumaa, usiku mzito, umeisha. Umeisha. Zikipiga Ayatul Kursi 50 umekwisha. Mwaka uoni, unaweza kukutana na lori ukajivaa puu hapo hapo. Ni msihi usicheze na viongozi wa dini. Tufanye masiara yetu pembeni, usicheze na viongozi wa dini wanapokuwa kwenye tukio. Heshimu. Kwa hiyo amtafute Sheikh Mazinge amuombe radhi in public na akiri kuwa alimkosea Sheikh Mazinge. Hakuna kitu kibaya Sheikh Mazinge amefanya pale. Alikuja kuomba dua kwa sababu ya vijana. Ameleta uhuni kwa vitu vya dini. Ndugu zangu waandishi, sidhani kama mna swali lingine.
Basi mwisho.
Tumemaliza.